Nyumbani kwake, au kama ni kumwajiri, lakini ni dada ambaye anafanya kazi kwa level ya chini, kwa kuwa yeye yuko nyumbani muda mwingi, atamsimamia, atamwelekeza. Ndio hiyo ilikuwa kama kumlea, kama mwanangu, naishi naye kama mtoto wangu. Sasa hivi wanawake tuko makazini, tuko kwenye kutafuta uchumi, kujenga uchumi wetu, uchumi wa familia zetu na uchumi wa taifa. Sasa kama ni hivyo, lazima hayo mapinduzi tuliyoyafanya ya kutoka majumbani na kwenda kufanya kazi, kutafuta kipato, tuyafanye pia kwenye familia. Sasa ni watu gani tunawakabidhi familia zetu yale majukumu ambayo tulikuwa tunayafanya sisi? Mathalani wewe una mtoto mdogo kabisa, yule mtoto anahitaji mtaalamu wa malezi kwa mtu ambaye kweli kabisa unajua anatafuta hela kwa ajili ya familia. Familia namba moja, msingi unajengwa kwenye family. Yule mtoto haji kujengewa shuleni. Shuleni ni secondary. Tunapoanza kupeleka mtoto si daycare, si nini, mabosi wengi wanafikiri solution ni daycare. No, solution ni nyumbani. Familia ni nyumbani. Mungu sio mjinga ambaye alisema watoto wazaliwe nyumbani sio shuleni. Kwa hiyo nyumbani ndiko sehemu ambako tunaanza kujenga tabia nzuri, maadili mazuri. Kwa hiyo kama sisi hatupo muda mwingi, lazima uwe makini sana ni nani unamkabidhi lile jukumu la kuhakikisha anakaa na mtoto. Ndio hiyo, yani tuseme hizi ndio findings. Kama ni mradi wetu tuliofanya kwa miaka 10, hivyo ndio vitu ambavyo tumekuja navyo, ni innovation ambazo tunaona tunapoelekea kwenye huku kwenye kujenga uchumi. Sasa hivi wanawake hatutaki kuwa mategemezi. Basi lazima kwenye level ya familia tusiache tu shagalabaga, tukaendelea kubaki na wale wadada wa mwaka 47, alafu sisi huku sasa hivi tuko kisasa kabisa.
47.
Na makucha yetu tunatengeneza, hatutaki tena kukaa majikoni. Nani anataka? Yaani nitoke huku nishangaika alafu nirudi tena nikaanze kuparangana. Sio kweli. Sio wanawake wa sasa hivi. Wako wachache ambao wanajifanya waongo kabisa, wanafiki. Mimi napenda kupikia mume wangu, mimi napenda ni waongo. Waongo walio wengi hawapendi, ila kwa sababu wana wadada ambao uwezo wao ni mdogo. Kwa hiyo hana namna. Nani asiopenda wakati unarudi uingie kwenye jakuzi lako, kwenye bafu lako la maana, uoge, utoke pale ukute vitu mezani vimetaradadi, upige na kaglasi kako upumzike? Hutaki, madam?
Hapana, nahitaji.
Unahitaji eh? Basi ushauri ndio huo. Ushauri ndio huo, tuweke wadada wenye uwezo. Yani dada nani ametupa picha ambayo kwa uzoefu wetu, wala hatuhitaji maneno mengi sana. Kwa uzoefu wetu ni kwamba tu huyu angepata mtu wa aina yake, kazi zingeenda. Amebana out kwa sababu ana mtu ambaye akifanya inabidi arudi, akarudie. Kwa sababu sasa na asiporudia, ukirudi na wewe hasira ndio zinapanda.
Yes. Yeah.
Umetoka huko umechoka, uje nyumbani vitu havijafanyika. Kwa nini usiongee?
Yeah.
Kwa nini usipaze sauti? Yani hiyo wanasema bosi ana mdomo yani. Kwa nini asiwe na mdomo? Kwa sababu kazi zake hazijafanyika. Lakini pengine kwa sababu na nyinyi hamjajua namna gani sasa muweze kuorganize huku nyumbani ili mkirudi pressure ziwe zimetulia. Yani usirudi tena kwa kutana na vitu havieleweki. Ni kuweka watu wazuri. Yani hiyo ndio suluhisho tu. Shida kubwa wadada wanakimbia kwa sababu majukumu kule nyumbani yanawaelemea. Au ndio unakuta ni mmoja, huyo mwingine ni kama kivuli. Yani hakuna shortcut. Ni lazima tufesi huo ukweli, turekebishe kwenye hilo eneo la kuhakikisha kwamba yale majukumu wote walioko pale wana uwezo wa juu. Kama wewe hauna, basi unampa majukumu machache, yale mengine labda ukija mnasaidiana. Kwa mfano eneo la mtoto, sijajua mara nyingi kazi ya watoto madam sio kazi rahisi. Nimekusikia hapo unasema kazi ya mtoto mimi nasaidia. Usiku nani analala na mtoto? Ni wewe au ni wadada?
Mimi.
Ni wewe.
Yeah, ndio maana nawapa ile time kidogo, wamshike kidogo, nipumzike. Mwenyewe naondoka saa 10.
Ukirudi kazini.
Mimi mwenyewe naondoka saa ngapi? Naondoka saa 10.
Ukirudi kazini.
Naondoka, yes.
Ukirudi kazini unakaa na mtoto
Mwenyewe time wanayoamka na mimi niko on. Najiandaa naondoka saa 10.
ile saa 10
Mimi naamka 10:20 au na nusu naanza kujiandaa. Wakati naondoka wenyewe naacha na wenyewe wameshaanza kuweka vitu sawa, kuandaa wanaoenda shule, kufanya usafi. And then nikirudi narudi labda either kwenye saa 11, saa 10 za jioni, alfajiri.
za jioni. Lakini uliondoka alfajiri. Okay.
Nikifika ile mida sasa nijisoti, nipumzike, yani hivyo unajua kupumzika, kuoga, kufanyaje.
Of course, kama unatoka nyumbani saa 11 ni mapema sana.
Ehe.
Alafu kurudi saa 11 lazima uwe umechoka.
Mapema sana. Ehe. Niwe nimechoka hoi.
Na ndio hayo mazingira tunayowaambia.
Kwa hiyo nikifika pale, obvious mtoto nikishamaliza mwenyewe Kuoga, kujiweka sawa, namchukua mtoto anaoga kidogo, ananyonya, and then wanakaa naye kidogo. Wakikaa naye pale ndo muda hiyo time nasema na nipeni time kidogo ili nipumzike, kwa sababu nalala na mtoto the whole day. Ehe. Sasa the whole night. Kwa hiyo mpaka asubuhi tena niko na mtoto.
Kwa unavyoamka kujiandaa ndio wanampokea.
Mara chache, siku ingine wanampokea, siku ingine anakuwa bado amelala.
Ah, bado mtoto amelala.
Analala, Ehe, mara nyingi anakuwaga amelala, mara chache sana. Kwa hiyo anakuja kuamka saa 1, saa 1, sometimes saa 2, sometimes saa 11 hiyo hiyo.
Anaamka.
Lakini once once sana ya kuamka mapema.
Siku hazifanani,
Na akiamka 11 basi wakimbebe, unajua unavyokaa na mtoto au mtu yoyote unakuwa ushamstudy. Kwa hiyo wakimchukua tu kama ni early morning, wanamtuliza kidogo, wanambeba, analala, wanaendelea na majukumu yao mengine.
Akilala pasa ndo unapata nani, unapata muda wa kufanya chap chap kazi.
Wa kufanya vitu vyako vingine.
Yeah, so mi nafikiri kwa hii ni Janeti ni kupata aina ya watu kama akina Janeti. Yani kwamba ambaye hahitaji, yani hatafanya kazi alafu mtu mwingine arudi nyuma kuirudia. Alafu wapangiliane. Nimependa hiyo system kwamba leo we ndani, kesho nje, kwa sababu kuna siku itatokea changamoto tu yoyote, haitakiwi mtu awe mgeni na kazi za nyumbani kwako. Kwa hiyo mwingine ni vizuri akajifunza. Kwa hiyo leo atakaa ndani, atafanya za ndani, wiki ijayo afanye za nje, hivyo wawe wana rotate ili siku yoyote anytime, mtu kwa sababu pia wana off wana nini.
Mwingine, Unaweza ukaswitch.
Kwa hiyo siku mmoja akiwa off, kazi zingine zisilale kabisa, anaweza akagusagusa za huku na za huko hivyo hivyo, na siku mwenzake akiwa off hivyo. But lazima wote wawe na uwezo unaolingana, ambao yani ni ubora wa kazi. Mabosi wanacholia nacho wengi wanahitaji ubora wa kazi, lakini shida sasa ni kwamba mnachukua wadada ambao uwezo wao uko chini.
Ni kweli.
Changamoto nyingine?
Sana sana ndio hicho hapo, na mimi kuongezea kidogo hapo unavyosema kwamba inabidi wawe na uwezo. Nadhani hiyo ni awareness ambapo mabosi wote inabidi tuwe nayo Unakuta mara nyingine unakuta uelewi kwamba kuna shida gani, lakini dawati kama hizi zinaweza kutusaidia katika kuongea kama unavyosema hapo nani Joyce Clear, kwamba kupitia hiyo ni rahisi kutatua changamoto baadhi kwenye familia au majumbani kwetu.
kabisa.
Kwa sababu unaweza ukawa unaona kwamba hapa kuna uwezo gani au unatumia nguvu nyingi, kumbe ni kitu ambacho hakiwezekaniki.
Hakiwezekani.
Unasema huyu tradition unataka ujaribu, unatumia energy kumweka huku, kumbe hawezekaniki.
Haitawezekana.
Haitawezekanika, inakuwa shida. Kwa hiyo kupitia haya madawati yanatufanya kwamba kwanza tuongeze juhudi katika kutafuta pesa ili tuishi vizuri Na tuweze kutafuta watu ambao wanaweza kufanya kazi zetu vizuri.
Kabisa. Message sent kabisa. Yani hapo umesaidia kuongea kwa kweli. Maana mabosi wanasema hao wanataka hela tu, hao wanataka hela. Hapana, unataka huduma nzuri lazima ulipie. Kwani kwa nini watu wengi hawapeleki watoto wao shule za bure?
Za Kayumba, mbona hawapeleki?
Mbona hawapeleki jamani? Na zile shule ni bure kabisa.
Mbona madam hujapeleka mtoto wako Kayumba?
Umeona? Tunataka vitu vizuri. Vitu vizuri ni gharama. Hata kwa wadada wa kazi sasa tubadilishe mitazamo kwamba ukitaka dada mzuri ambaye atakufanyia kazi zako vizuri, lazima umlipe vizuri ili umpate, umvutie yule ambaye ana uwezo. Dada mwenye uwezo hatavutwa na hizi hela ndogo ndogo, lazima ulipe zaidi. Kwa hiyo nimefurahi sana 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 sana. Yaani umetusaidia kikubwa sana kwamba hiyo ndio imekuwa message yetu siku zote. Wengine wanaipokea negative, lakini ukweli wa Mungu ndio huo kwamba kama kweli wewe unabisha, peleka mtoto wako shule ya kawaida. Watu ambao hawana hela ndio wao wanaishia kupeleka watoto wao hapo kwa sababu hana namna. Lakini mtu yote mwenye hela yake nzuri anataka apeleke mtoto wake hata Harvard. Anataka apeleke mtoto wake si vyuo vya wapi.
Sasa mtoto ana miaka 3 4 kama madam, Kiswahili hajui kabisa, anaongea yani hata hajui Kiswahili.
Ndio hivyo.
Kiingereza tu ni mle kuna changamoto ya Kiingereza tu.
Umeona sasa madam, kama hapo unahakikisha unapata wale wadada ambao wana na English yao imekaa vizuri.
Safi kabisa.
Ili yani watoto wasipate hiyo shida ya communication.
Wasipate tabu.
Hebu niambie, mtoto hajui Kiswahili kabisa, unamchukulia traditional unamweka hapo. Unamchukulia na smart wa 200,000.
Kaishia sana.
Maana huyu smart sio wa 300,000. Huyu Kiingereza sio. Sasa inabidi upate huyu ni jembe, huyu ni smart wa mapambano ya humo ndani.
Kabisa.
Kazi ataziweka vizuri, lakini ikija kuongea na watoto ni shida.
Kweli kabisa.
Hawezi kuongea nao. Kwa hiyo ukitaka sasa yule mtu ambaye atacommunicate na watoto vizuri, unaenda kwenye hiyo smart ya 300,000. Na ukitaka sasa kwenye eneo lile la vile vitu vingine, kwanza malezi proper.
Proper. Mtoto anatoka huko kwenye hizo shule za kisasa, amefundishwa vizuri, anarudi nyumbani yani ni kama unamrudisha, sijui nichukue mfano gani, lakini mtoto ambaye atablend vizuri kuanzia nyumbani, ana mtu wa malezi ambaye anajua ukuaji wa mtoto ukoje. Hata kuambia mtoto wako ni mtundu, hata kuambia watoto wanasumbua, kwa sababu yeye ni mtaalamu wa ukuaji wa watoto. Anajua kuanzia 0 mpaka miaka 3, kwanza 0 to 1 year, kuna 1 year to 3, kuna 1 to 5.
3 to 6.
Umeona hizo zote zina stages zake, na kuna vitu ambavyo watoto wanavyofika kwenye stage wanakuwa characters zao. Sasa ili mtu aweze kuinject hizo vitu kwa watoto kwa ajili ya kutransform watoto waweze kwenda vizuri, lazima awe ni mtaalamu. Ukichukua traditional sasa au ndio smart ambaye hajui hivyo vitu, watoto watapata shida. Ndio anaishia kusema bwana, watoto wa madam ni watundu, au yani yeye kwake inakuwa ni kero. Anakaa ndio hiyo miezi 2 kwenda 3, kanyosha mikono. Suluhisho hatutalipata. Lakini kama unapata mtu ambaye ni mwalimu kasoma malezi ya mtoto, yeye mwenyewe alienda chuo akasomea malezi ya watoto wachanga, watoto wadogo, yani pale ndio kwake atacheza na mtoto. Ni mtu mzima, lakini utakuta anacheza na watoto wako na ni mtu mzima.
Ndio.
Why? Kwa sababu kama mtoto mwenzake.
Kama vile mtoto mwenzie.
Sasa hivyo vitu vinahitaji hela. Huwezi kumchukua mtu mwalimu kaenda kusoma hicho kitu aje pale akae na watoto wako wakulelee watoto yani katika malezi chanya, alafu bado umpe 100,000 za wadada wa kazi ambao tumezoea kuagiza vijijini au huku kwa madalali. Hapana. Kwa hiyo tunawapa vitu ambavyo ni quality, kama nyinyi maisha yenu yalivyo quality.
Yeah.
Kwenye wadada huku lazima nako mwende kwenye quality.
Sawa sawa.
Isibaki quality sehemu moja tu. Quality shule, quality nyumba, quality standard ya life pale, lakini nani anawapa service kule ndani, yani maisha yenu ya kila siku ambayo in fact ndio anatengeneza experience. Unajua maisha ni experience.
Yeah.
Sasa nani ambaye unampa jukumu la kutengeneza experience ya maisha yenu wewe na familia yako? Mle vizuri, watoto wapate ile communication nzuri, umeelewa? Nani unamkabidhi? Ukichukua traditional huwezi kupata, hata smart huwezi kupata. Tuna suggest kabisa mwende kwenye professional level kwa mtu ambaye amepanga maisha yake. Umeelewa? Kwa mtu aliyepanga maisha yake vizuri aende professional, apate watu wataalamu. Lakini kama ndio uko kwenye middle class kidogo ya masuala ya kifedha, basi angalau nenda smart. Lakini traditional, yani huko tutoke kabisa. Yani traditional ni sawa na kwenda, ni sawa na watu ambao wameamua watoto wao wanaenda shule za kawaida hizi za bure, kwa sababu hawana option, hawana kipato.
Hela.
Kuchukua dada wa kazi traditional haina tofauti na mtu aliyeamua watoto wangu watasoma shule ya kawaida ya bure kwa sababu sina kipato. Mtu yoyote akijikwamua kidogo, cha kwanza anakimbiza mtoto wake kutoka hizi shule, anamkimbizia kwenye shule ya nani ambaye atajua mwanangu.
Shule nzuri.
Kwa hiyo ndio hivyo jamani, madam.
Sawa.
Mna lingine?
Hapana.
Hauna lingine?
Hapana kwa kweli, kwa sababu maelezo yote umeyatoa kama nilivyosema awali kwamba unaweza kama bosi unakuwa na matarajio makubwa, kumbe umefanya wrong choice.
Yes.
Ehe, umechagua vibaya, lakini unavyopata ushauri kupitia kama haya madawati unabadilika, unabadilisha mtazamo, ambapo unakuta ni jamii nzima ambapo inabidi ibadilike.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo ni jambo ambalo ni darasa linaenda kutufundisha, linaenda kutubadilisha zaidi, pia linawapa motivation hata wadada.
Sawa sawa.
Hata kama alianza kama smart, alianza kama traditional, aongeze nguvu sasa, bidii, kama ni kusoma, kama ni kuongeza juhudi mbalimbali katika kazi kuonekana, ili ahame kutoka level moja kwenda level nyingine.
Bidii. Sawa kabisa. Kwenda level nyingine. Thank you.
Kwa sababu lengo kubwa la huu mradi ni kusababisha mwanamke aweze kuinuka, kujikwamua, ehe, pale alipo.
Kujikwamua.
Sasa atajikwamuaje?
Sawa sawa.
Ni kuacha ule mfumo wa zamani, utendaji kazi wa zamani, wa kizembe, wa kivivu, kuweka utendaji kazi mpya.
Sawa sawa. Wa kizembe huo. Thank you. Na mimi kwa kuongea, unamalizia? Unaongea kitu?
Eti unamalizia.
Hii ilikuwa tu ni swali, lakini kwa hapo nilikuwa nimemaliza. Ilikuwa tu ni swali kwamba kwenye upande wa hawa nani level nyingine kuanzia smart na kuendelea, kwa wanaoishi wawili kwenye nyumba hamjapata bad experience yoyote, labda hawashirikiani vizuri kwenye teamwork, kwenye kazi nyingi, vitu vingine, yani kuhakikisha kazi zao zinaenda kulingana na uzoefu wenu?
Hapana. Yaani kwa uzoefu wote wana perform vizuri sana, kwa sababu kama nilivyosema ile exchange ya kwamba wiki hii we utafanya haya na huyu wiki hii atafanya huku. Kwa hiyo wote wanajikuta kila mtu anataka aperform Vizuri.
vizuri.
Na kwa sababu hapa tunawaambia level hizi ni level za watu wanaojielewa, wanakwenda kuboresha maisha ya watu majumbani.
Kweli kweli.
Yaani sio tena kwenda kuwa mzigo, kuwa chaos, hapana.